254.
Kenya. Ni muda sasa umepita tangu serikali ya Kenya kulegalize matumizi ya mirungi pamoja na biashara nchini humo na kuifanya kuwa moja kati ya biashara ambayo imekuwa ikiingizia taifa pato kubwa sana. Sasa msanii Octopizzo ameweza kuzua gumzo mitandaoni, na hii ni baada ya kuitumia akaunti yake ya Twitter kusema kwamba ataanza kuizungumzia marijuana kwenye kazi zake zijazo mpaka pale nchi ya Kenya itakavyoruhusu matumizi ya bangi nchini humo. Octopizzo amedai kwamba kwenye kazi zake atakazokuwa akizitoa atajitahidi kila kazi kuizungumzia bangi japo kwenye mstari mmoja tu. From now henceforth, every song will have a weed aka marijuana line till the day it's gonna be legalized. Don't F with me if you don't understand why. Huyo alikuwa ni rapper Octopizzo kupitia akaunti ya Twitter.
254.
Kenya. Mchekeshaji Eric Omondi ameweza kuwachanganya mashabiki zake, na hii ni baada ya kufunguka kuwa hana mahusiano ya kimapenzi na baby mama wake Jackie Maribe wala Chantel Grazier bebe kutokea Italy. Na hii ilikuwa inatokana kuwa Chantel pamoja na Jackie Maribe wameonekana kuwa poa kwenye mitandao ya kijamii na ukaribu wao umezidi kuwachanganya watu sana, hivyo wakahitaji kujua Eric Omondi kati ya hawa wawili ni nani ambaye yuko naye pamoja. Eric Omondi ameweza kuthibitisha hayo alipokuwa kwenye Instagram live session na Lucy Natasha kutokea nchini Kenya, ambapo amethibitisha kuwa kati ya hawa bebes wawili hamna hata mmoja ambaye anadate naye for now kutokana na sababu binafsi.
254.
Kenya. Baby mama wa msanii kutokea 254 nchini Kenya, Bahati Diana Marua ameweza kuzikana taarifa za kuwa amewahi kutoka ama anatoka na mchezaji mpira wa kulipwa kutokea nchini Kenya, Victor Wanyama. Diana Marua pamoja na msanii Bahati waliweza kuruhusu maswali kupitia akaunti yao ya YouTube, ambapo moja ya swali waliweza kuulizwa ni hili, na Diana Marua akaweza kuweka sawa kuwa picha ambazo zinasambaa mitandaoni zikimuonesha ikiwa pamoja na Victor Wanyama alizipiga walipokutana way back, na si picha hizo tu ambazo zimeonyesha wapo wawili, pia kuna baadhi ya picha ambazo walipiga at the team, yani yeye Victor Wanyama pamoja na watu wengine, na kukana kabisa kutokutoka kimapenzi na mchezaji huyu.
254.
Kenya. Kuna picha ambazo mastaa wa Bongo na nje ya Bongo wamekuwa wakiziweka kwenye kurasa zao za Instagram and then wanawatag watu ambao wameweza kuhusika kuwavalisha ama watu ambao wameweza kuhusika na masuala mazima ya makeup. Yani hapa wanakuwa wanafanya biashara, na hii inakuwa ni biashara kati ya msanii pamoja na watu ambao wameweza kuhusika kuwavalisha ama kuwapaka makeup. Sasa mwanadada Tanasha Donna ameweza kuzua gumzo mitandaoni, na hii ni baada ya mmoja wa watu ambao wanahusika na masuala ya mavazi kufunguka kuwa anamdai mwanadada Tanasha Donna pesa za Kikenya 21,900 kutokana na mavazi ambayo alikuwa akiyatumia. Edgar Obare ameweza kuachia screenshots za picha ambazo zilikuwa zikimuonesha mwanadada Tanasha Donna na mavazi ambayo alikuwa akiyatumia, na kuwa kwenye maelewano ambayo aliweza kukubaliana Tanasha Donna pamoja na huyu jamaa alikuwa anatakiwa kuwa anatoa credits za mavazi ambayo alikuwa akiyatumia, na pia alikuwa anatakiwa kuposti kwenye kurasa zake za Instagram na sehemu zingine kama sehemu ya makubaliano, but Tanasha Donna akawa hafanyi hivi, na hata ilivyokuja kufikia upande wa baby shower kipindi ni mjamzito, kuna mavazi ambayo aliyatumia, na alipokuwa akihojiwa kwamba vipi kuhusu pesa, akawa anadai kwamba yupo katika kipindi cha mimba, hivyo hahitaji usumbufu. Obire alienda mbali na kudai kwamba katika makubaliano yao, yani yeye pamoja na Tanasha Donna, Tanasha Donna alikubali kutoa kiasi cha fedha baada ya muda, lakini akawa anapiga chenga na sasa hivi ni zaidi ya mwaka. Licha ya mwanadada Tanasha Donna kutokumaliza malipo ya mavazi ambayo aliweza kuyachukua, aliweza kumDM pia Edgar Obare na kutaka mavazi mengine, kitendo ambacho kiliweza kumpelekea jamaa huyu kumkatalia na kudai kwamba hajakamilisha malipo. Na si hivyo tu, hata mavazi aliweza kuyatumia, yani aliweza kuyaazima kwa ajili ya shughuli zake za ustaa, hajayarudisha, hivyo akamkatalia kabisa. Na hii ni moja kati ya story ambayo imeweza kuchukua nafasi on 254 Code kutokea nchini Kenya.
SNS, this is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medic Zedek.